Kila picha moja hapa kwangu napiga shilingi 5,000, lakini nje na hapo napiga kila picha moja shilingi 10,000. Sasa je, unaweza kuafford hizo gharama? Na kuhusu usafiri ni juu yako.
Mbona ni kitu kidogo sana kwangu. So naomba tu usiniangushe, kesho nikupate mchana, sawa? Nakutegemea.
Asante,
Naweza kuniachia namba zako?
usijali.
Okay, nakufresh.
Sawa.
Naomba usiniangushe, nakutegemea.
Ah, usijali.
Okay, kwa heri.
Sasa.
Ndio hivyo ndugu yangu, dada yako ameachika, lakini mimi nimepata taarifa baada ya tukio kutokea. Hata hivyo sielewi chochote.
Kwa hiyo unataka kuniambia atakuwa wapi? Kwa sababu hata nyumbani hayupo.
Kwa kweli mimi sifahamu chochote, na hata hili swala la kuto kufika nyumbani ndio kwanza unanieleza wewe.
Lakini unaweza kunisaidia kwa sababu hata siku ile kwenye shughuli wewe ulikuwa una mchango mkubwa sana. Inaonekana jinsi gani uko bent sana na ile familia. Kwa hiyo hata kama hautanipa feedback ya tukio zima, lakini hata kidogo cha kuanzia unaweza ukanisaidia.
Kwa kweli ndugu yangu, hili swala limekaa pabaya sana. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado nawaza, kwa sababu hata huyu ndugu yangu nimemtafuta sana kwa siku ya leo ili tuweze kukaa chini tuweze kumtafuta huyu binti, lakini mimi nitalifanyia kazi, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba atakuwa yupo nyumbani kwenu, lakini leo unaniambia kwamba hata nyumbani kwenu hajafika. Hapa kidogo kuna kamtihani. Kwa hiyo itabidi sasa mimi nikae na huyu ndugu yangu ili tuweze kumtafuta, kama tutamuona basi tuweze kuwasilisha nyumbani.
Sawa sawa, ila tu naomba tushirikiane kwenye hili. Ya, tushirikiane kwenye hili tuweze kumpata dada. Sawa
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi taratibu.
sawa.
Inatubidi tufanye haraka sana ili tuweze kumtafuta tujue wapi alipo. Haya sasa, muona ndugu zake wameshaanza kumtafuta tena, wanamtafuta sana.
Sio rahisi kihivyo, na wala hili halihitaji kufanya uharaka huo. Hili linahitaji litumie akili nyingi sana, kutokana mtu tunayemtafuta sio mtoto mdogo, ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Laiti kama angekuwa mtoto tungesema labda tukamtangaze msikitini au tukatoe taarifa vituo vya polisi ili vitusaidie, lakini kwa kuwa yeye ana akili zake timamu, tufanye hili swala kwa uangalifu mkubwa sana.
Sawa, umakini unahitajika, lakini pia jitihada zinahitajika. Cha msingi, kesho tukiamka asubuhi tuanze kwenda kumtafuta kwa marafiki zake, huenda tutajua wapi alipo.
Sawa, kwa marafiki zake, lakini sina hakika yani kama kwa marafiki zake tunaweza tukamkuta.
Maana anajua kabisa mimi lazima hizo sehemu nitaenda. Ila sio mbaya. Tuanzie huko huko kesho asubuhi, afu tutajua nini cha kufanya hapo baadaye.
Roma, hapo ndo utakuja kuamini maneno yangu sasa. Unakumbuka siku ya kwanza kabisa nilikwambia nini kuhusu huyu binti? Haya, umemwacha kiholela, leo ona kinachotokea. Wazazi wake, familia yake yote inakuja juu.
Nalijua hilo. Ila naamini kabisa huyu hajapotea. Kuna mtu yuko nyuma yake. Na atakuwa mwanaume tu amemficha. Maana sio rahisi hivyo.
Hey, ta-la-la-la-la. Nataka sema ukweli wa moyo wangu, usinitenge, miso tapeli wa mapenzi mamayo. Nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mi sio mgeni wa mapenzi mwenzio. Hey, penzi umelishusha thamani, ukalitupa mazima, umewasha moto mwilini, ona kwa ndani wanchoma. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu piripiri. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Oh, kumbe shupara shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu, oh. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili.
Unapenda usipopendwa, kumbe boya. Wajanja wanaweka sumu, penzi lisiendelee, litokome.
Wa wa shuka shuka shuka. Wa tulia basi. Wa wa Pimbi, mimi nakutupa bwana, shuka basi bwana, shuka.
Vipi sawa, umeganda tu, ongee chochote nini sasa?
Wa kuna watu wanafanya mapenzi mwana. Wa jamani, napiga uno hiyo. Kweli. Amini nakwambia. Inapiga vikitu balaa.
Sasa sikia, wewe si unaona mimi nilivyokuwa nimekaa hivi na nawe kaa hivi.
Kila nifanya.
Si nipige lada huko?
Upige lada. Mimi ndo kila siku mtu akupiga lada. Wewe kazi yako kunibeba tu. Acha tamaa. Hizo tamaa bwana.
Pimbi, sikiliza sasa.
Wewe ni bebe.
Mimi nakubebaga kwenye sekta za kuiba tu.
Ehe.
Sasa leo si unaona kabisa lada hiyo malombe yamejaa huko.
Hamna hizo tamaa bwana, hizo unazoleta tamaa.
Ah, mapenzi unajua hamna tunachoiba mapenzi Wewe ni bebe bwana.
Kwa wewe ni bebe. Ah, sasa hizo unazoleta yeye hizo tamaa sasa mzee. Nini sasa?
Wewe umeona hujaona?
Mimi si ndo nakula lada kila siku.
Wewe umeona hujaona?
Mimi nimeona.
Sasa sina mizamu yangu.
Wewe unataka kuona nini?
Mimi napiga lada kidogo tu.
Ah ah.
Kidogo tu. Wewe unaweza ka mali zipo ila wewe una focus na mambo mengine.
Ah ah.
Mimi sina tamaa hapo bwana Pimbi.
Wewe mimi ni bebe niende ya mwisho.
Mimi nimekubeba umepiga lada.
Sasa acha ubishi sasa, tusibishane.
Hivyo mnafanya nini?
Kulikoni?
Kuna watu walikuwa wanatuchungulia hapa na wameona kila kitu tulichokuwa tunakifanya.
Baby, achana nao bwana, njoo tuendelee.
Wamenikata hamu zote tena. Alafu ujue mume wako ameshaenda kwa wazazi wako, na hili jambo unaona lishakuwa kubwa ujue, na kila mtu atahitaji kujua kwamba wewe uko wapi. Cha msingi wewe naenda nyumbani.
Baby, achana nao, njoo tuendelee bwana. Achana nao.
Hapo umesikia vipi? Umesikia mwana? Huo ubishi wako utakuja kufanya siku tunakamatwa hivi.
Kukamatwa vipi? Yule asingeweza kutukamata, mtu anakula raha zake, hawezi kutoka nje yule babu.
Eh? Sema kweli. Sasa umesikia? Hii mida ya manyumba. Sungusungu anaweza akapita hapa wakatukamata bure tukakosa cha kuwaambia. Hapa cha kufanya twenzetu baa. Karibia hata walevi.
Ah, mimi hapo muongea. Ah, umeona. Sema yule mchizi ana mambo. Oh, yule noma ujue.
Mwenyewe umeona mwenyewe vitu hapo nakwambia mimi fanya hivi unanibishia bishia.
Kwani lazima wewe uone?
Mimi sitaki. Sitaki kabisa.
Ana mambo vibaya mno. Jeshi tu jeshi.
Bwana mama, uchunguzi niliofanya mimi nikapeleleza, nimekuja kugundua kwamba mwanao kaachwa. Tena tangu aachwe leo ni siku ya 4. Mume wake hajui kama yuko wapi, marafiki zake pia hawajui yuko wapi, na kwenye simu pia hapatikani.
Basi nishajua alipo, wewe achana naye.
Yaani umeshajua alipo kivipi wakati kwenye simu hapatikani, na marafiki zake pia hawajui alipo, na mume wake pia hajui alipo. Wewe umejuaje kama kuna sehemu yupo?
Mimi nishajua alipo na atarudi tu hapa nyumbani. Wewe usiwe na wasiwasi. Yaani kaa tu ukijua kwamba najua alipo na hapa nyumbani atarudi. Basi hayo mengine hayakuhusu.
Yuko wapi kwa hiyo? Kwa sababu mimi yule ni dada yangu na nina haki ya kujua kama yuko wapi. Unajua yule ndugu yangu akipata matatizo mimi pia nahusika, na wewe umeniambia nimtafute, nihakikishe nijue yuko wapi, na nimefanya uchunguzi wangu nimejua. Ndio uniambie yuko wapi.
Mwanangu, jinsi haya maelezo yako tu ulivyotoa, ndio maana nimekwambia nimeshajua alipo na atarudi tu hapa, usiwe na wasiwasi. Hayo mengine achana nayo, endelea tu na mambo yako, ila yule atarudi tu.
Lakini bi mkubwa, kuna muda unakosea. Uniambia mimi niachane nacho wakati yule ni dada yangu pia anatakiwa nijue yuko wapi. Na wewe umeniambia nipeleleze nijue yuko wapi, unaniambia niachane naye, niachane naye vipi? Sasa kama ulikuwa unajua alipo, kwa nini umenisumbua mimi nianze kumtafuta? Eh? Kama mnajuana mambo yenu kwamba hayupo sehemu fulani, kwa nini umeniambia mimi nianze kufanya uchunguzi? Kwa hiyo mimi sina kazi ya kufanya sasa, nikaona nimeonekana bora nianze kuzura zura na nini, niungue na jua. Ukuliona hilo? Kama ulikuwa unajua yupo sehemu fulani, si ungeniambia mimi nifanye mambo yangu?
Sio kama nimekusumbua, yule ni ndugu yako, anapokuwa hapatikani nyumbani au haonekani kokote, lazima wewe ndio wajibu wako kumtafuta. Sasa ndio maana nimekwambia je, mtafute. Sasa ushatafuta na nimeshakwambia kabisa maelezo yako tu, nimeshajua alipo, nimekwambia atarudi nyumbani. Wewe achana na haya mambo mengine hayakuhusu, endelea na mambo yako. Si nimeshakujibu hivyo eh?
Basi bwana. Basi. Ila tu naomba kama mambo yenu mnajuana, basi msiwe mnamshirikisha mtu au msiwe mnasumbua watu waanze kuacha shughuli zao wafanye mambo yenu.
Yangu. Jamani, sasa mapema hii ni mke wangu unaelekea wapi jamani?
Nini sasa?
Nina safari yangu naenda, nitarudi jioni. Ah, kuna nini?
Nakuomba mke wangu, na mazungumzo na wewe, wala hujapote nisikilize kwa dakika moja tu.
Hivi wewe maongezi gani yasoisha? Maana usiku maongezi, mchana maongezi, jioni maongezi. Mimi nishachoka jamani, na safari zangu niache niende, nikirudi tutaongea.
Sikia sasa, muda huu ndo muda mzuri sasa wa kuiba. Sababu gani unajua? Watu sasa hivi akili zao zinakuwa hazijajiandaa kuibiwa kama usiku. Wanakuwa wazembe wazembe. Wewe piga window akili yako, unapata nini? Unatoka, angalia mlango ulipokuwa wazi, unaenda pale chapo unatoka zako. Unachukua chochote.
Ah, kweli
Niamini mimi babu, wewe nenda nyatu nyatu.
kweli, nikiingia natoka
Unatoka babu, niamini mimi. Wewe niamini mimi, nani anaweza akaibiwa mchana? Hata wewe unawaza hivi. Walinzi wenyewe wanakuja usiku. Wewe fanya mambo.
kweli.
Ingia baruza babu, mimi nakuangalizia soa.
Nakuomba mke wangu, tafadhali naomba basi tukae tu chini, yaani nijaribu tu kunisikiliza hata mawili matatu, kwa sababu una vitu vingi vya kuongea na wewe mke wangu, tafadhali.
Kwa hiyo tukikaa pale chini ndio utaongea. Twende.